Bwana mama, chumba tumekielewa na ndugu yangu hapa tayari namuona kabisa hana kipingamizi chochote. Kwa hiyo kilichobaki hapa ndugu yangu, bila kuchelewesha muda, lipa tumalize. Maana tushazunguka sana.
Yangu.
Yaani tumezunguka mamangu, wewe acha tu.
Poleni sana.
Ah, se.
Ya. Sababu hapo. Na vipi mkataba si unanipa leo leo?
Wewe usijali, hivyo vitu vidogo tu.
Mkataba usijali.
Mkataba atakupa mama.
Ukihamia utapata.
Ah, sawa.
Sita hiyo.
Hiyo milioni 6.
Sama nini kidogo niliwacha wenyewe na mazingira nilienda kuweka sawa. Ila sikuwa na wasiwasi sana kwa sababu wewe baba mwenyeji. Vipi kaka? Unahamia leo au kesho? Funguo hii hapa. Yaani wewe tu. Kama leo, kama kesho, kuwa na uhuru, jisikie uko nyumbani. Wewe tu mwenye na maamuzi yako leo, ukihamia kesho, ni wewe tu. Funguo hii hapa. Shika funguo hii. Vipi baba, mbona mwezi kuondoka?
Kiukweli sielewi. Ila ngoja nikazungumze naye, maana yule ni mteja wangu na ana shida sana ya chumba.
Ndio.
Acha nikazungumze naye.
Haya sawa, mimi nipo.
Narudi sasa hivi.
Haya, utanikuta.
Sawa.
Haya, karibu. Ehe, vipi? Mmefika wapi na mwenzio?
Kiukweli nilijaribu kuzungumza naye, lakini ameshindwa kunielewa kabisa yule jamaa. Sasa sijui tunamsaidiaje kwa kweli.
Sikia nikwambie. Mwambie achague moja. Kukaa kwa lazima au kwa hiari. Na nadhani unanijua vizuri. Nikipokea hela huwa sirudishi.
Sasa nisikilize vizuri dada yangu. Sawa. Unajua yule ni mgeni. Unaelewa? Tungejaribu kumfikiria hata kidogo. Kama unashindwa kurudisha ile miezi 6 yote, tumrudishe hata miezi 3. Hiyo nyingine wewe kunywa soda, mambo mengine yaendelee, kwa sababu yule ni mgeni huko atanisumbua mimi dadangu.
Sio kumrudishia hela tu. Yaani hapa lazima akae. Mimi nikipokea hela huwa sirudishi. Yaani lazima, na hiyo ni lazima, sio ombi. Lazima akae. Kitakachotokea usije kulia na mimi. Nadhani umenielewa. Nenda kamfikishie, kamwambie. Na tena kamwambie achague moja, kuhamia kwa lazima au kwa hiari. Nadhani umenielewa. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Sawa eh?
Haya.
Yeye nyumba si aliipenda hii.
Sasa mwanangu, acha mimi tu niishie hapa.
Eh. Ah, mwanangu fresh. Mimi mwanangu huko naona kama pashanishinda. Acha nirudi kwanza nyumbani mara moja nikajisikilizia hata wiki.
Wewe sasa bibi mkubwa wako anajiweza kidogo?
Nani?
Bibi mkubwa wako.
Ah, sasa mwanangu umri huu kaka kwa bibi mkubwa. Bonga kaka kwa bibi mwanangu kijijini huko. Si unajua ukishika jembe ukifanyaje? Si unajua tena nikamsaidia naye mzee. Si unajua tena ndugu yangu. Sasa mwanangu, mimi nadhani tutachekeana au vipi?
Kwa haina noma mwanangu.
Pamoja sana mwanangu.
Nimekuita hapa, nataka nikupe kazi. Kuna kijana ananifuatilia, anataka kujua mimi ni nani. Sasa nenda kalifanyie kazi. Nimekutuma, naomba uende ukalifanyie kazi.
Sasa sikiliza mwanangu, nikwambie, chumba kipo. Sema wateja wako wewe mwanangu anakuwaga miaisho sana. Kila wakija mwanangu chumba na kikagua kama vile chumba nani nyumba babake bwana. Chumba kipo. Yaani mwanangu hivyo si unaniamini mimi? Kikubwa tu hela iwepo. Nakwambiaje? Wifi ya bure mwezi mzima. Sasa sikiliza. Hebu ngoja nakupigia kidogo hapa. Nakupigia ndugu yangu, ngoja kwanza. Ila wewe mseti kabisa wewe mtu. Sawa.
Eh? Umekaa tu unapanga watu hapo, au sio? Nakupigia simu we baba, upokei, na kutumia meseji ujibu. Maana yake nini?
Sasa ndugu yangu hata salamu ndugu yangu unakuja tu kurupu kurupu, mbona sikuelewi?
Nikusalimie ya nini mwanangu? Yaani wewe nikusalimie wewe? Mtu mwenye roho mbaya sijapata kuona. Nikusalimie? Wewe kunipeleka mimi kwenye nyumba ile? Yule mama anasema kabisa, oh, wewe si mwenyeji wewe baba, wewe unachekea. Kwa hiyo mazingira pale yote unajua, ila mimi umenipeleka ili ukaniue, si ndio maana yake? Alafu eti umekaa hata kunisalimia mimi nikusalimie wewe mpumbavu wewe.
Mwanangu mimi nakusikitikia sana. Kwa sababu ile nyumba ulioingia na unaleta mambo yako ya kiuniuni hayo utapotea. Mimi nachoomba unisikilize tu. Sawa? Mimi nimeenda kuongea na yule mama. Umeelewa? Na nimemuomba bwana, kama haiwezekani kurudisha hela yote, arudishe hata miezi mitatu. Lakini imekuwa ngumu na masharti ya nyumba ile ndugu yangu, ukishatoa hela, ukisema chumba hiki nimekipenda hiki ndugu yangu basi.
Una lolote.
Alafu naona kama vile hii kazi inaanza kunitokea puani ndugu yangu, mimi sikuelewi. Yaani mwanangu unajisaulisha. Wewe umenipa hela yote wewe. Wewe umenipa hela nusu wewe. Sasa mimi nafikiri mimi sipendi kumalizia hela yangu tumalizane mwisho wa siku akae. Wewe nenda kakae pale. Umeelewa vizuri? Kwani ukikaa kuna shida gani? Yule mtoto tu kabebwa, wote wanaendelea mambo yao. Kaingia kwenye chumba chao. Wewe chumba chako kipo pale. Unakaa, maisha yanaendelea ndugu yangu.
Hii unaona kawaida pale.
Shida iko wapi?
Labda sio mimi huyo. Yaani mimi nihamie pale. Naona kabisa lijitu bonge la jitu lina minywele limepita limebeba kitoto kidogo dogo hivi. Jitu linatisha kichizi, mimi nihamie pale.
Sasa wewe inakuhusu nini hayo mambo ndugu yangu? Yanakuhusu nini? Chumba chako kipo. Wale wanaendelea kwenye mambo yao pale. Sasa wewe inakuhusu nini hapa?
Ah, we baba umezoea wewe. Eh. Ah, na lile jitu lilovaa minywele bonge la jitu mwanangu.
Wewe yakuhusu ndugu yangu.
Ah, ni usu nakati mimi ndo naenda kukaa pale. Ila mimi pale sikai.
Sasa ndugu yangu mimi nashangaa sio wasiwasi wako uko wapi? Ile nyumba mimi nishadalalia watu wengi sana.
Wewe bana sikiliza. Mimi nataka kujua tu yangu naipata siipati. Hakuna kitu kingine hapa.
Swala la hela futa ndugu yangu, yaani pale hela irudi. Na ninachokwambia hivi, ile nyumba watu wengi wamekaa pale. Mimi sio dalali wa kwanza pale kupeleka mteja pale. Mimi ndio nyumba yangu ile. Na wengi niliwapeleka pale, wengi wameondoka pale na mafanikio makubwa. Wamejenga nyumba, ondoka na watoto sita sita pale. Yaani nyumba iko fresh. Mimi nataka tumalizane kwa amani, usije ukanisumbua baadaye. Maagizo niliyopewa na yule mama ni lazima uhamie kwa hiari au wa lazima.
Siamini.
Ukahamie pale.
Unakwambiaje mimi pale sikai? Wewe kama vipi wewe hiyo hela mnaiona kama fresh nini?
Bwana wewe, bwana.
Wewe nenda kakae wewe au tafuta mtu mpeleke pale akakae. Mimi sikai.
Sasa mimi nikae ndo nimelipa kodi ndugu yangu, mbona nitafuta matatizo?
Kakae wewe. Au
Sasa mimi nikae hivi sasa. Mimi ndo nimelipa kodi leo, wewe ndo umelipa kodi.
haya basi mtafute mtu yoyote kamweke pale, ila mimi pale sikai.
Mimi hapana, mimi nachotaka kujua kitu kimoja. Langu naipata siipati. Wewe mbona sikuelewi?
Ndugu yangu usitafute matatizo mengine ambayo huyajui.
Ndio nakwambiaje?
Pale unatakiwa ondoka kae ndugu yangu, ushalipa kodi.
Oya. Oya, sasa chukua hii hapa na uishi nayo. Umeona pale? Siamii.
Au vipi?
Eh.
Wewe mwamba.
Yaani nakwambiaje? Pale siamii.
Usije ukanisumbua baadaye, niko busy na mambo yangu.
Umesikia? Kama unaona raha sana, kakae wewe.
Sawa?
Umesikia? Yaani kama unavyoona na kibegi changu, hiyo mbele hiyo. Yaani hiyo ndio wewe unioni tena hiyo.
Au vipi? Wewe ndo muone mwanangu eh?
Eh, kofia kama
Unajifanya mbishi. Baridi. Oya, usije ukanisumbua baadaye.
sikusumbui na kama vipi katafute mtu yoyote ukamweke pale akae, au kama unaona raha kakae wewe mwenyewe.
Bwana ndugu yangu kaamie pale bwana.
Eh, wewe una nyama nyingi bwana na mtumbo wako, kakae pale akuue mwenyewe. Dali. Imekuwaje?
Tulia kwanza. Tulia.
Hapa wapi?
Hapa upo kwenye ile nyumba ambayo unalipa kodi ile. Ndo hapa.
Sasa nimefikaje hapa?
Mimi mwenyewe sijui.
Sasa we, mwisho mimi na Yesu nimekuacha kule nikakwambia mimi ndo naondoka. Nimefikaje hapa?
Yaani mimi mwenzako nasielewi kabisa. Unaelewa? Nimepigiwa simu na mwenye nyumba. Kaniambia kabisa bwana, kijana wako amedondoka hapa. Tumemstiri, tumeweka kwenye mkeka. Njoo, ndo nimekuja. Na yote mimi nishakwambia. Ndugu yangu, hii nyumba sio ya mchezo mchezo unavyofikiria wewe. Hii nyumba hii ndugu yangu ni hatari. Kwa hiyo ninachokwambia inabidi unisikilize vizuri, usifanye masiala yako ya ajabu ajabu. Unaelewa vizuri?
Sasa mwanangu.
Hapa ukishalipa kodi na kusisitizia, unatakiwa uhamie. Yaani umelipa kodi, unatakiwa uitumie kodi yako. Huyu mama hatakagi mambo ya mchezo mchezo, kwa sababu ukimwachia ni dharau, na huyu mama hataki dharau.
Lakini mwanangu, Wewe ujue, sikiliza. Wewe ujue ndio umenileta mimi hapa.
Sawa, na wewe uko na shida chumba.
Sawa, na mimi sikukwambia uniletee kwenye sehemu yenye heka heka. Nikwambia bwana nitafutie chumba kizuri nikae nitulie.
Kwani kuna heka wewe heka unajipa wewe?
Sasa mwanangu wewe huoni heka heka hizi hapa? Sasa nisikilize kwanza, sawa? Wewe ngoja kwanza. Sawa. Wewe unaona mimi akili sina. Wewe ushakuona mtu anaacha hela hivi hivi. Mimi mpaka nimechukua uamuzi wa kukimbia. Hapa nyumba hii ni ya moto mzee wangu.
Sasa nisikilize vizuri.
Mimi nakwambia.
Ni bora ukimbie kimbie hivyo roho yako iwe rehani au ukae utumie pesa yako uliyoitoa kwa jasho. Maana sikuelewi mimi.
Hata sikiliza sasa. Sawa. Wewe sikiliza, huyu mama si unamjua, umezoeana naye. Si ndio? Wewe mwambiaje mimi fresh mimi nitakaa sawa. Ila mwambie basi hata nikae miezi miwili.
Wewe baba unataka kutafuta matatizo mengine. Kaa miezi 6 umalize. Miezi miwili ya nini tena? Miezi 6 ukae umalize. Kodi yako unaondoka ndugu yangu. Watu wamekaa miaka miwili hapa. Miaka miwili mtu kakaa katoboa. Wewe miezi 6 tu unaanza kuwaza waza.
Mwanangu mimi sina kinga yoyote unaponiona hapa niko
Kinga ya nini baba? Sikiliza, kinga hii nyumba ingie mtu. Wewe mwenyewe mtu akuingia kwa nani? Unaona? Huyu uko vizuri.
Uwezo.
Kaa tulia, umaliza kodi yako.
Kwa unanisaidiaje sasa?
Tulia, akija hapa mimi nakwambia muda si mrefu anakuja hapa. Akija tumalize. Kubali tuendelee kuishi hapa vizuri.
Vipi baba? Naona mwenzio ameamka.
Mama bwana ameamka na nimeshazungumza naye hapa. Amekubali. Amekubali na leo jioni anaweza akahamia, maisha mengine yakaendelea, wala hana tatizo. Na ameshaelewa.
Sawa, haina shida.
Kwa hiyo ndio hivyo mama.
Haya. Akaribie. Funguo si nilikupa lakini baba eh?
Funguo mama ulinipa. Funguo hii hapa.
Sawa.
Bwana, funguo ni hii. Kama tulivyozungumza jioni. Na mama namkabidhi mbele yako hapa.
Sawa, haina shida.
Ili tusije baadaye kubadilikiana. Funguo hiyo jioni. Si ndio bwana?
Jioni leo ndo anahamia.
Jioni ya leo.
Sawa.
Leo jioni. Sasa sikiliza, tusije karibu hapa. Leo jioni. Bwana, kama tulivyozungumza, vigezo na masharti kuzingatia. Nadhani umenielewa. Haya.
Jamani, nini kusumbuana sasa hivi usiku, acha kulala kupapasana basi. Ah.
Kiwango, hebu acha masiara bwana. Unajua ni muda mrefu sana, siku zote hizo unanibania, unanipa pesa za ajabu ajabu. Hebu nipe hata kidogo mwenzio, yani sielewi yani.
Kwani ukiambiwa mtu hataki uelewe eh? Lala sasa hivi usiku jamani. Mbona kusumbuana, mimi nimechoka.
Kiwango, naomba hata kidogo, yani kidogo tu yani, mradi tu mimi siwezi kulala namna hii, sasa mimi nalalaje?
Geukia huko, sitaki unisumbue.
Okay.
Ismail, Ismail, no, please. Niache. Sitaki nimekwambia. Kaa lazima au? Tusisumbuane.
Sasa mimi hivi nawezaje kulala? Lakini mbona unanifanya hivyo? Unajua mimi nimekumisi. Hebu nipe hata kidogo basi, hata kidogo tu nichachue mwenzako mimi.
Kwani uelewi kama kitu? Nimekwambia sihitaji. Haya utakaje? Ah.
Sasa mke wangu tunamfaidisha nani? Hebu ongea taratibu. Sawa.
Unanikwaza.
Naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Mimi mwenzako nipo kwenye hali mbaya. Wewe mwenyewe unaelewa, ni muda mrefu. Alafu pia wewe ni mke wangu, kwa nini kila siku tunaanza kukulazimisha mambo?
Ismail, Ismail, please. Ismail. Kwani okay, kitu sikiaje? Nimekwambia sihitaji, wewe Kiswahili basi. Au utakaje kwa mfano?
Huu ni uonevu.
Kwa hiyo utakaje?
Huu ni uonevu kabisa nakwambia mke wangu. Kwa nini unanifanyia hivi lakini?
Ismail, sasa hivi usiku, so please lala, tutaongea kesho asubuhi, si umeelewa?
Sawa, na mimi nakuelewa, lakini sasa jaribu kunielewa hata kidogo. Mbona sasa nimezidiwa? Na yaani hapa nina hali mbaya. Nielewe. Siwezi kulala hivi jamani. Wewe unawezaje kulala hivi lakini unanifanyia hivyo?
Bwana, mimi nimechoka, nimechoka. Please, naona kama tuelewani. Sio?
Naomba nisikilize.
Ismail, Ismail, nimekwambia sihitaji.
Naomba nisikilize kidogo kidogo tu.
Nimekwambia Ismail, nimekwambia sihitaji.
Yaani mimi
Mwana kwa hivyo sio mwelewa, msoge soge soge soge. Naona kama tuelewani.
yaani
Toka toka toka. Mpaka like hakuna kusogelea. Msoge. Maana kama vile Kiswahili kigumu vile, hakuna kusogelea. Na ukinisogelea, unaingia mimi ni nani?
kwa ndo maisha mapya ambayo mnataka kuishi, si ndio? Kila siku unaniambia mara hivi mara hivi. Sasa hivi tutaishi hivi mpaka lini?
Bwana, ushaambia usiku lala. Kana utakaje kwa mfano? Tusumbuana usiku naomba naomba. Na sitaki makelele, naomba ulale. Umechoka kale pale chini. Sikwambia kachoka makelele naomba naomba.
Pia mke wangu mwenyewe.
Jamani Ismail, kani nimekwambia hunielewi eh? Ah.
Ungenisikiliza hata kidogo basi.
Sitaki. Ah. Mimi sitaki kama masumbufu na wewe hapo sasa hivi.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable at the moment. Please try again later.
Shemeji.
Ambie.
Vipi tena?
Sawa. Sasa shemeji, nimekuja hapo nikutanisha tena na rafiki yako, maana kama vile nakusumbua fulani, maana mimi rafiki yako simuelewi, ajibu message zangu wala simu zangu apokei.
Au tufanye kitu kimoja shemeji. Wewe utakuwa kalogwa tu yule.
Kwani
Wewe achana naye.
sawa, kama unaona nisaidiaje? Maana ndio hivyo apokee simu zangu.
Au wewe fanya tu another chance.
Mimi shida nampenda sasa, tatizo.
Sasa kwa nini amekuwa hela?
Hata kama sikia nikwambie cha kufanya, nikutanisha rafiki yako, alafu mambo mengine nitajua mwenyewe jinsi ya kuongea naye. Nitajua kama anipenda au anipendi. Lakini mimi tunakomba shemeji yangu, nikutanisha tu na rafiki yako, maana simu zangu apokei.
Sasa kama unampigia simu yapokei au anakupatia simu, maana yake hakupendi.
Lakini sina kuomba shemeji yangu tutanishie naye rafiki yako. Wewe unasema naye lakini.
Kuonana naye tunataka kuonana naye.
Ndio.
Au mpuzi nitamsaka. Haina shida. Mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri tu. Wewe hilo jambo niachie mimi. Nitalimaliza. Sasa ifanya na akili sana yule. Niachie mimi. Ondoka.
Unaona bibi mbona tumia macho kafundisha kapuliza nati. Kuliko ni kumsimamia hapa njiani.
Hivi wewe mwanamke unajiona nani?
Kumekucha.
Unaondoka nyumbani uwagi, usemi chochote. Eh? Uniambie hata bwana mume wangu unaenda sehemu moja mara moja. Wewe unaondoka tu.
Nimetoka mara moja nimerudi. Kani si mzima tena shida iko wapi? Na kwanza kuzungumza basi njiani basi kitu gani?
Haya, nani aliyokupa ruhusa uondoke wewe? Alafu najiuliza huyu mwanamke, wewe mwanamke nani anakupa jeuri wewe? Kwa sababu nashangaa hizi siku mbili tatu hizi sikuelewi kabisa, kila siku mimi nawe ugomvi. Unaondoka uwagi.
Wewe ni babangu umezidi gubu. Haya kitu gani tukaa hapa kusema basi kusemana basi njiani uone taa haya basi kusema uko ndani. Haya kitu gani tusimamishe hapa kwenda kunichamba tena? Niombe usoko kama nani yangu kwa mfano labda.
Unasema? Kwa hiyo unaona umefanya vizuri tu, si ndio?
Kwa mimi naona poa tu sio kwa wewe.
Unasema?
Tuongee nyumbani.
Eh. Umeshaanza kutambaa wewe mwanamke wewe.
Toka.
Nitakuonyesha.
Vipi? Mbona piga kelele? Watu wamelala, kuna shida gani usiku? Ina maana hujui masharti ya nyumba hii?
Mama mwenye nyumba. Ndani kwangu
Kuna nini?
Kuna mtu anaye mwelewi.
Ninachokuambia, huyo mtu kila siku yupo na ataendelea kuwepo. Na nilishakwambia utachokiona humu ukiache humu humu, na lazima uende ukalale. Nenda kalale chumbani kwako. Umenielewa? Na lazima ulale ndani kwako. Hilo niachie mimi. Sawa? Na ole wako usilale.
Vipi mwanangu? Umeniita muda mrefu kichizi, nimekuja hapa, uniambii chochote, unaniangalia tu.
Mwanangu wewe miausho. Wewe ni miausho tena sio kidogo. Sawa, sikatai. Unaamua kufanya mazingira yako. Sio unaelewa vizuri? Umenipata? Sasa inakuwaje kwamba mtu unaondoka tu ile mazingira yako yale mengine kwamba yani umwelekezi kwamba umehamia sehemu fulani hivi kwamba akikutaka anakupata. Muondoka kimya kimya. Kwa hiyo umeniacha mimi msala.
Sasa mwanangu, moja jambo tushaongea mwanangu. Nishakupanga kabisa na mimi mazingira yangu ndugu yangu unayajua. Wewe mwenyewe unajua, sio kwamba hujui. Sasa tena mimi ya usho nini tena ndugu yangu?
Sabaridi mwanangu, mazingira yako unaonyesha mimi mwanangu, mazingira kila siku mwanangu lazima aje pale ghetto kila siku, sio asubuhi, sio mchana, sio usiku.
Wewe ujue ndo mwanangu ujue, au sio?
Mimi mwanangu ndio na
Mazingira yote nishakwambia mwanangu kwamba mwanangu ule mtoto mimi nilipohamia pale mwenyewe unajua mitikasi yangu ni ayusho pale. Sasa unafikiri nampelekaje pale unavyoona?
Babu, nisikize ngombe kitu. Sio unaelewa vizuri? Yale ni mazingira yako wewe. Na wewe ni mtu wako wewe. Kwa hiyo unapoamua kufanya decision kwamba unataka uhame sehemu nyingine, utakuwa mwelekezi. Afu mimi ukiangalia pale mtaani mimi naheshimika.
Kwa mwanangu naona sasa kama unataka nikatae.
Sikilize mwanangu, sikia. Mimi hapa naongea tu, yani naongea tu kisimple simple tu, sijamani wala nini. Sasa ndio ile ushazingua. Demu wako mwanangu sio asubuhi, sio mchana, sio usiku. Anakuja kukuulizia. Mpaka mwisho wa siku mwanangu pale majirani wanahisi kwamba mimi ni mtu wangu. Wakati sio kweli. Alafu kiangalia pale mwanangu inaheshimika pale mtaani. Sasa wewe ukimpanga kwamba umehamia mazingira mengine kwamba akitaka kukupata hakupata sehemu fulani, bora acha mimi mwanangu mazingira yote.
Mimi siwezi kumpanga kaka, kwa sababu mimi mazingira pale nishakwambia kila kitu ndugu yangu na unaelewa. Mimi naenda naye vipi pale ndugu yangu?
Ah, kwa hiyo mimi ndo akufizeka, si ndio?
Sasa unanisaidia mimi mwanao. Kwa hiyo mimi nimwambie nani sasa? Wewe ndo mwanangu, mbona kama unanikataa mshikaji wangu? Mimi nimwambie nani sasa?
Sikia mwanangu, mambo sio mengi mwanangu, mimi mazingira yako mwanangu nimekuja nayo. Hayo hapo.
Rama mpenzi wangu. Ina maana unataka kuona nami mpaka nitumie marafiki zako au?
Shemeji, mtu wako huyu hapa, mtu wako huyu hapa. Kwa mimi nilikuwepo mwanangu.
Sikiliza nikwambie. Sio kwamba mimi sipendi wewe upajue mimi ninapokaa. Shida pale nilipohamia sasa hivi ni miarusho.
Miarusho gani? Kuenda usipokee simu zangu? Unashinda kuniambia kwenye simu mpaka usipokee? Kwa lengo gani labda? Au na mpenzi mwingine labda utaki kuniambia?
Sina mpenzi mwingine zaidi yako, mwenyewe unalijua hilo.
Shida hutaki kunielezea mimi shida yako ni ipi, na kupigia simu zangu upokee, message zangu ujibu. Mimi nikuelewe vipi?
Wewe unajua mimi nafanya hivi yote kwa ajili yako. Mimi nakupenda ujue, sitaki kupata matatizo.
Ndio usipokee simu zangu? Ndio sana na matatizo. Unashinda kupokea simu zangu sikanielezea.
Yesu wako mke wangu wewe sio muelewa.
Ah, mimi naona ni sio muelewa.
Nisikie basi sawa. Kwa hiyo unataka upajue mimi napokaa, si ndio?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Unataka upajue? Sasa mimi sikuelezei matatizo. Ila yale matatizo utajionea mwenyewe. Sawa?
Sawa, twende.
Twende mama. Sasa hizi mama.
Mashikamoo.
Leo. Leo. Unajua leo unanishangaza sana. Wewe mwenyewe umesema shauku yako kubwa kabisa. Unajua mimi nimehamia wapi? Kila siku ulikuwa unamsumbua mshikaji wangu kule. Mpaka kaja akakukutanisha na mimi pale. Haya, nimekuleta nyumbani hapa. Tumefika hapa vizuri. Unafika hapa tena unaninunia. Sasa ndo nini hiyo?
Loma, usinifanye mimi mtoto mdogo. Na ninahisi wewe na mama nyumbako mna mahusiano. Na ndio maana tulivyokuja namsalimia hajanisikia. Tunaingia ndani mimi na wewe ananisonya. Hapa nipo vipi na mama nyumbako? Mna mahusiano gani labda?
Lei. Mimi na mwenye nyumba hatuna mahusiano yoyote. Mahusiano yangu mimi na mwenye nyumba kwamba yeye ni mwenye nyumba, mimi ni mpangaji wake. Sio, unanielewa? Na kodi yangu anachukua vizuri tu. Hivyo unavyoniona mimi. Na uwensamu huu kweli wa kutembea na yule mama. Eh? Na ningekuwa yule ni mtu wangu mimi nisingekuleta hapa, ningekataa kule kule juu kwa juu. Lakini mpaka nakuleta hapa basi ujue yule ni mwenye nyumba yangu na mimi ni mpangaji wake. Swala yeye kutusonya pale sijui nini yeye atajua mwenyewe. Hilo mimi swala hilo mimi sijui. Kikubwa hapa umekuja hapa umepaona mimi nilipohamia sasa hivi kama ulivyotaka, tuzungumze tu. Tukae tuelewane kwa sababu sikupokea simu zako, sikujibu message zako. Na naomba unisamehe. Sijui unanielewa mama.
Wewe mama una muda gani?
Hapa si juzi tu hapa.
Haya, umehamia juzi, wiki bado. Leo hii afanye mambo kama haya kweli jamani?
Ndio maana nikakwambiaje, mimi ndio maana nikastaki kukuleta. Kwa sababu ya nini? Matatizo haya ni kwa staki.
Kwa sababu mnajuana ndio maana ukataka mimi nije.
Hivi kweli mimi wewe Samu kweli wa kutembea na yule mama? Naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea. Alafu unajua nimekumisi. Alafu katika kitu kikubwa nilichokuwa nakimisi ni hayo macho yako. Unajua sijaona muda mrefu, niangalie basi kidogo.
Sitaki bwana.
Lei.
Bwana sitaki bwana, niache. Niache bwana Loma. Bwana.